Nusu fainali dhidi ya Mlandege, na tukianza na Simba siku ya jana, maoni tofauti tofauti kutoka kwa watu tofauti tofauti, wengine wakidai kwamba haukuwa mchezo mzuri hivyo kwa mnyama Simba Sport.
Ulistahili kuwa sio mchezo mzuri, yaani kiuhalisia, hasa kipindi cha kwanza ndio kabisa mchezo haukuwa ile klasi ya Simba, lakini unawaelewa kwa nini kinatokea vile. Ni mwalimu. Unajua kikosi cha kwanza kilichoanza, mchezaji ambaye walau huwa ananusanusa kwenye first 11 mara kwa mara alikuwa ni Ino, lakini waliobakia wote ni ambao huwa wanatokea benchi na wengine wana muda mrefu hata waoni mara kwa mara uwanjani.
Okay.
Maana yake kocha aliamua kupumzisha wachezaji wake ambao ni regular starter, lakini pia ni kama vile alihisi ule mchezo anaweza akaumudu kirahisi, kwa sababu huwezi, kama ungekuwa hauna hiyo mentality ya kuona kwamba unaweza kuumudu mchezo kirahisi, huwezi kuanzisha karibu kikosi kizima cha wachezaji wanaotokea benchi kwenye timu yako.
Bwana, umemwona Mwangosi?
Sasa Mwangosi kwa kweli anashindwa lakini hata Mzize alivumiliwa kufikia alipofikia, waendelee kumvumilia.
Promising, Promising talent.
Waendelee kumvumilia.
Aibu Pete.
Au unasema
Si anakuwa, si yupo kwenye muda wa kukua.
Anakuwa wapi?
miaka 20?
Mtoto mdogo yule, hata ndevu hazijaota vizuri, kinda kabisa lile.
Nyinyi wenyewe ndio maana sasa hivi klabu zinachukulia watu sheria.
Sasa wewe ndio utachukuliwa sheria.
Sasa wewe sasa ndio itabidi utafutwe kwamba kwa nini hutaki akue.
B ngapi? Kilomita 10 za lami asphalt.
Kwa hiyo kiuhalisia kilichotokea kilikuwa kinaonekana. Unajua hakuna ukweli ambao unaweza ukausema na ukaonekana ni ukweli kuliko kusema kwamba game time huwa ina mata sana kwenye mchezo.
Okay.
Wachezaji wakiwa wanakosa muda mzuri wa kucheza mechi za kiushindani, hawezi kuwa na kiwango kile kile muda wote. Na ndio maana wachezaji wengine yuko radhi acheze sehemu ambayo sio timu kubwa sana, lakini anapata muda wa kucheza, kwa sababu hiyo ndio inakufanya wewe uendelee kuwa mzuri, hiyo ndio inakufanya wewe ukue kwenye kiwango chako na ubora wako. Sasa wengi walioingia pale kuanzia golini huwezi kumlaumu sana kwa sababu hakuna makosa mengi aliyoyacommit, japo labda kuna moja ile alitema ikamchezaji akamrudia, ile namna alivyoitema alikuwa kama vile anataka kudaka na au anataka kupanchi, aeleweki, mpira haukwenda mbali. Bahati nzuri aliyoupiga, isivyo bahati aliyopiga ukaenda nje, lakini ukiondoa mengine mengine yote golini hakukuwa na changamoto sana, lakini aliocheza nao wote, labda Mligo naye pia alishakuwa bench kwa muda, alikuwepo Nixon kwa muda mrefu, bado kuna lile lile. Kwa hiyo kikosi ambacho mwalimu alikianzisha kilitokea kile, na ndio maana umeona akaingia pale mwalimu na ndiye ambaye akaja kuonesha klasi yake kwamba yeye ni first 11 kweli, kwa sababu hata goli alilofunga angekuwa mchezaji ambaye hayuko sharp huenda asingefunga, kwa sababu alishaugusa kwa mara ya kwanza, wakati kama anataka kuzubaa mpira ukaruka, amrudia tena kwa mara ya pili akashoot ndo akafunga goli ambalo pia sio la ufundi kivile kwa upande wa timu kama ile, na magoli yale ameshafunga sana mwalimu.
Yeah.
Kinachomsaidia tu ni ile activeness yake anapokuwa eneo lile la mwisho la goli. Kwa hiyo situmaini pia kama kikosi kile Simba atakiingiza kwa Mlandege alichoanza nacho jana, kwa sababu kiuhalisia Mlandege ni timu ambayo ishaonesha daraja kuanzia mchezo wa michuano iliyopita, lakini pia mchezo wa Singida Black Stars wameshaonesha daraja. Kile kilichoonekana jana, wewe hata saizi nenda tu mtandaoni kaangalie highlight ya mchezo wa jana.
Yeah.
Yaani yale matukio tu ambayo ndio yalikuwa matukio ya hatari kwa timu zote mbili, ulikuwa unaona kabisa ya kwamba kuna kitu hakikuwa sawa. Kwa hiyo kiuhalisia kikosi alichoanzisha mwalimu ndio kilipelekea mchezo wa jana kwa Simba usiwe wa kuvutia.
Moja ya mambo adimu kabisa ambayo Simba ameyapitia kwa wakati fulani ni rotation ya kikosi. Ukiniuliza mimi, amekuwa na uhaba wa kikosi ambacho anaweza kubadilisha kwa takriban misimu minne sasa, na hata akibadilisha kikosi matokeo yanakuwa si rafiki kwake kwenye game zinazofuata, especially tukitazama dabi ambayo ipo wazi kabisa ya tarehe 3.
Ya tarehe 3, okay.
Yes.
Hiyo ambayo haina kipengele.
Haina kipengele kwamba ipo tayari kwenye ratiba.
Labda kipengele walete wao.
Wanapaswa kufanya nini kwenye mechi zilizosalia ili kutengeneza rhythm nzuri ya wachezaji wao, lakini pia fitness kwa wale wachezaji ambao hawajacheza katika mchezo wa jana na wamepumzika kwa muda mrefu, nadhani angalau siku 4 kuanzia sasa. Ya leo ni ya 5.
Unajua ili wachezaji wako waweze au tafsiri ya kutafuta kikosi cha pili huwa ni kwa ajili ya kuongeza makali ya kikosi cha kwanza. Ndiyo tafsiri yake kwamba Leo hii akikosekana mtu mmoja, timu isije kashake kabisa, kuwe kuna backup ambayo inapatikana.
Inaweza kuleta matumaini yale yale.
Sasa swala la kufanya proper rotation sio kila mwalimu anaweza kufanya, lakini pia swala la kutengeneza kikosi kipana kulingana na wachezaji uliokuwa nao sio kila mwalimu anaweza kufanya. Ndio maana juzi ulimsikia Mauya hapa akisema kwamba mwalimu Steve Barker, mwalimu yeye aliyemuenjoy zaidi alikuwa ni Nasreddine Mohamed Nabi ambaye alimfunza kwenye timu ile ya Young Africa, si ndio? Lakini as the days goes on, unaweza ukaona Gamondi alivyokuja anasema yeye alikuwa na msimamo mwingine tofauti. Kwa hiyo sio kila mwalimu anaweza kuhusudu kutumia wachezaji wengi kwa wakati mmoja. Kuna mwingine ambaye anapenda wachezaji wachache, kuna mwingine ambaye anapenda wachezaji wengi waweze kuwa kwenye kiwango chao na vitu vingine kama hivyo, na anawapa game time ili wabaki kwenye viwango vyao. Kwa hiyo itategemea zaidi na mwalimu Steve Barker, yeye mtazamo wake kuhusiana na upana wa kikosi anautazamaje, lakini pia wachezaji kwake ni watu wa aina gani. Ikiwa anawatazama kama ni watu ambao anaweza kafanya chochote na pahali popote na muda wowote, basi wataweza kumsaidia. Lakini kama anatazama tofauti na hivyo, basi bado inaweza ikawa ni kazi ngumu kwa kile ambacho anaweza kifanya. Kwa hiyo nafikiri pia aina ya wachezaji waliokuwepo Simba, kwa sababu akitoka Sele lazima aingie mwalimu nani Mwangosi, teka ya mali.
Mwangosi.
Kwa hiyo huwezi
UPETE. Ijumaa leo.
ndio. Kwa hiyo huwezi ukasema kwani sio mchezaji wa Simba.
Ijumaa leo UPETE. Ndio useme striker la Mali.
Sasa kumbe so amemsajili kama striker au amekuja kama steward yule. Si striker yule.
Jielezee tu.
Si striker.
Tuelezee wewe mchambuzi.
Kwa hiyo mtu wa ovyo sana. Gangana mkubwa. Nafikiri Mwangosi na wenzie ambao wamekuwa wapati sana nafasi. Ukitazama mchezaji ambaye yupo active sana kwa wale ambao hawapati nafasi sana, labda utamzungumza Morris Abraham ambaye walimu waliopita alikuwa lulu pale Simba, lakini wamefika wengine hawezi kufanya kile ambacho watu walikuwa wanakitaraji. Kwa hiyo naelewa sometimes kwamba walimu wao wana mipango yao na wana machagulio yao, lakini muhimu zaidi ni kuweza kuhakikisha kwamba basi wanatoa kile ambacho kinapaswa kutolewa kwa ubora ili waweze kuisaidia Simba Sports.
Sawa sawa.
Nafikiri kama watashindwa kupata ubora wa wachezaji wengine waliokuwepo kwenye kikosi, inawezekana ikawa ni tofauti kabisa kwenye siku zijazo.
Issue bwana, kwanza dakika 3 zimebaki, tuwakumbushe kabisa dakika 2 ndio zimebaki kabla tujakwenda kutoa pesa.
2.
Tuliahidi 50,000 50. Kwa hiyo watu wachukue simu hapo, hakikisha na shilingi 1000 na kuendelea, hakikisha unaenda kwenye menu ya kufanya miamala, alafu nenda sehemu imeandikwa lipia bili, gusa hapa, ikifunguka angalia namba 3.
Yes.
Au namba 4 walipokuambia weka namba ya kampuni au ya biashara. Utabonyeza hapo, alafu utaingiza namba ya kampuni au ya biashara ambayo ni 32 11 11. Ukigusa okay utakwambia weka namba ya kumbukumbu, ikumbuke ni 333 au neno bongo. Unachagua namba au maneno, kiasi ni buku, kisha namba ya siri na kubonyeza 1 kuthibitisha ishu ya kikosi kipana. Kikosi kipana ni sasa, kwa sasa hivi ligi kuu sio ni kama kuna timu yenye kikosi kipana. Sio Simba, sio Yanga, sio Azam, sio Singida.
Huoni. Singida ndo kabisa hakuna.
Yes, kikosi kipana kwa sababu hata Yanga wenyewe pia hivi karibuni walipojaribu kufanya rotation kubwa tuliona kwa TMA, kombe la FA ilikuwa ni shughuli.
Mimi namuona Azam
Ukija kwa hata kuna mechi moja pia hapa katikati walijaribu kuweka kikosi ambacho pia ni cha wengi wanaotokea bench, pia tuliona hali yake ilikuwa ni ngumu. Lakini pia dhana kikosi kipana huwa
Hii dhana ya kikosi kipana unaweza ukawa na watu wasichanganye, kwa sababu kuna watu wanaweza kuja juu baadaye DM. Mi naonaga kuna saa mnanichanganya. Dhana ya kikosi kipana si kwamba uwe na wachezaji 30. Mtu anakuambia sisi tuna wachezaji wengi.
sio idadi, kikosi kipana sio idadi ya wachezaji, ni uwiano.
Hapana. Dhana ya kikosi, uwiano wa ubora wa mchezaji aliye ndani na aliye nje. Hata ukipungua wa nje kidogo angalau. Ndio amesema Upete kwamba angalau wa nje akiingia asifanye kwamba timu
hii shaking.
Ionekane imeshuka.
imeshuka kabisa.
Yeah. Kwa sababu lengo la sub ni kupandisha timu. Yaani substitution huwa inafanyika pale mwalimu anapoona kuna sehemu inahitajika kuongeza kitu. Ndio lengo la kwanza la substitution.
Maana wanakuwa wakali.
Japo la pili inawezekana kumpumzisha mtu.
Walau Azam FC wana machagulio mengi kwenye baadhi ya sehemu, japo haiwezi kuinterpret kama ni kikosi kipana hivyo, kwa sababu nasema Azam FC kwa sababu wachezaji wanaotoka na wanaoingia wanalingana viwango kwa sehemu kubwa. Mfano kwenye safu ya ulinzi wakati Twalibu Nuru anachokupa na Mamadu Yoro Jabi hakiwezi kutofautiana sana. Yeison Fuentes na huyo Yoro Jabi pia hawezi, ama Landry Zuzwa hawezi kutofautiana sana, lakini kuna mtu upande wa kushoto Pascal Msindo hawana replacement kubwa sana ambayo inaweza kadeliver.
Sawa sawa.
Upande wa kulia kwa Lusajo pia hawana replacement kubwa sana, lakini ukija kwenye kiungo ndo Azamu ana utajiri mkubwa sana, kwa sababu leo kama nakosekana Himid Mao bado anaweza kaingia yule jamaa Muhayo na akaweza kudeliver performance bora sana Bitegeko.
Hata kwa Nado pale.
Lakini pia hata ukija akitoka labda James Akaminko bado kuna Yahya Zaid anaweza ka deliver performance iliyo bora tu. Utamtoa labda Jafite Bola Kitambala, ataingia Ngita naye wanaelekeana kabisa kiuwezo, lakini uwezo wao unaweza siwe daraja la kwanza lile, lakini wengi wanaelekeana kiviwango, kwa maana ya kutoka mmoja mpaka mwingine, hata wala kina Ba kule upande wa kulia, upande wa kushoto pia, karibu kila mchezaji wa Azam akina Shekina Diakite uwezo wao huwezi ukaubeza kwa asilimia kubwa sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo walau wanaelekeana, lakini timu nyingi zina hiyo changamoto kwamba wanaoanza na wale waliopo nje hawawiani kabisa viwango.
Haya, mezani tunao Tanlink.
Medical Tourism Agency wa kuratibu matibabu ya kibingwa na bobezi ndani na nje ya nchi.
Hawa ni mabingwa. Sasa hivi wapo na jambo kubwa, jambo la matibabu kwa watu wenye magonjwa ya moyo na kichwa.
Bana, usiseme ugonjwa wangu, presha yangu, ya kwako kivipi?
Hawa kwani unaumiliki ugonjwa?
Usimiliki ugonjwa.
Sasa hawa wanashirikiana na Aga Khan iliyopo Arusha na Mwanza na The Heart Medical Group kutoka California nchini Marekani. Sasa wanakuletea huduma ya kambi ya uchunguzi na matibabu ya kibingwa na bobezi kwa magonjwa ya moyo kwa ujumla, yakiwemo kuziba kwa mishipa ya damu ya moyo. Pale kwa Kiingereza tunasemaje?
Pale kwenye mishipa ile tunasema coronary arteries, lakini pia kuna kufeli moyo ama heart failure.
Sawa sawa. Sawa.
Wengi sana huwa wanazungumza hivyo, kuna cardiac arrest.
Sasa hivi nachukua maoni ya wachambuzi wangu hapa studioni na wachambuzi wenu pia mnaowasikiliza huko mlipo kupitia frequency mbalimbali. Kwa hiyo unatusikiliza kupitia Dar es Salaam, hii ni 90.0 Bongo FM. Nataka niwaulize swali kutokea Kariakoo.
Tupo tayari kabisa kabisa, bila hofu wala mashaka.
Mpo tayari? Sasa Simba Sports na Mlandege ndio game ambayo iko mezani. Hot kabisa, kama hot cake wanaita. Simba na Mlandege. Mnaona nini kwenye game hii? Mnaona kuna mtu anaweza kurudi Dar es Salaam? Mnaona kuna mtu anaweza kusalia visiwani Zanzibar?
Akawa mtazamaji. Maana nao pia si ligi imesimama, kwa hiyo wachezaji kule kule nyumbani, majukwani tu unatulia.
Akawa mtazamaji? Ugumu wa mchezo huu upo wapi zaidi? Kocha wa Simba Sports Club mkimtazama kwa mechi ya jana, watu ni walitoa maneno mengi, lakini mnyie imekuja kuweka sawa, wengine wakihisi hataki kabisa kusogea mbele.
Kwamba alitengeneza mtego wa kujivunja afu ukafeli.
Sielewi, sitaki kuwekea watu maneno kwa sababu wanasheria wapo. Mechi hii mnaitazama wapi? Ugumu uko wapi zaidi?
Pale nani Segerea wanawake ni wengi sana. Mimi nitakusaidia kuleta uji.
He, we baba we.
Usijali.
Ehe, tuambie.
Kote nyapara shabiki wa Simba.
Tuambie ugumu uko wapi zaidi kwenye mechi hii?
Nafikiri kunaweza kuwa na mechi nyingi nzuri, lakini hii ya Mlandege na Simba ni special case kwa sababu wengi wanakumbuka Mlandege alichukua ubingwa mbele ya Simba 2023, alimuondoa Simba kwenye raundi ya kwanza bao 1-0, wakiwa na kikosi ambacho wao wanasema ni the golden era ya 2023 ya kina Abdallah Said Lanso. Jusa jana nimemwona kwenye bench. Wakiwa na Laurian Omar Makame, walikuwa na huyo goalkeeper Ibrahim Rashid Parapan, goalkeeper huyu wa Simba kama nakumbuka vyema, huyu ambaye amepata injury sasa hivi Yakub
Yakub, yeah.
Yeah, Yakub Suleiman.
Selemani, walikuwa na performance bora sana, lakini Simba pia anafahamu kucheza na Mlandege haijawahi kuwa rahisi. Mechi yao siku zote huwa ni ngumu kama hiyo ya Singida tu, na majibu yanaweza yasiwe ya kufurahisha sana kwenye stories za mashabiki wengi wa Simba, kwa sababu performance ya Mlandege huwa inakuwa ni up sana kwenye michezo hiyo na wanakuwa active. Lakini pia ukitazama jana magoli waliyoyafunga hayakuwa ya waomba Mungu, ni magoli ambayo wanakuonesha kwa nini wanastahili kufunga. Yaani kwa mfano ile goli mtu kareceive kifuani, kajisogezea, kajisetia, kamsubiri Lanso mpaka anafika amelala tackling, kapiga kirungu cha maana tu, na Amasi Abasoge hakuwa na kitu chochote cha kifanya. Positioning yao ndani ya pitch, uwezo wa kumanage matukio na kila kitu walichokuwa wanakifanya kilikuwa bora sana.
Yep.
Binafsi nashawishika kuamini kwamba mechi ya Simba na Mlandege, mwalimu wa Simba hatafanya makosa, lazima atakuja akiwa tofauti, na pengine watamsaidia kumwambia kwamba hii huwa ni mechi ngumu na huwa inawasumbua, kwa hiyo ni lazima aje akiwa amejizatiti na au watamuumbua wale anapaswa kwenda akiwa ametimia, kwa sababu hawatakuwa na vitu vingi sana vya kuvipoteza na hawatakuwa na muda huo wa kuweza kumsubiri yeye aje.
Yeah, pale asiende kujaribu wachezaji bana. Kabisa. Yani kiufupi, yani kwa lugha rahisi, hata maelezo ambayo amezungumza Upete ukitaka kuyatafsiri unaweza ukasema ya kwamba ikiwa Simba wanalitaka kombe la Muungano wasifanye rotation kwenye mechi ya Mlandege.
Wasifanye walichokifanya jana.
Yaani wasiingize kikosi walichokiingiza kwenye mechi ya jana dhidi ya Mafunzo. Pale jaribio la kuondolewa kwenye michuano litatimia. Yaani pale watatolewa vizuri kabisa bila shida.
Eti jaribio.
Kwa sababu kuna wengine
Hizi kauli nimezoea nikizisikia kwenye watu wanaotaka kujitoa uhai.
Kujiudhuru
unajua kuna wakati
Jaribio la hizo kauli za kipolisi. Aha.
kwa sababu Mlandege mechi kubwa ni mechi ambazo huwa anaenjoy kuzicheza. Amesha prove hilo kwenye miaka hivi karibuni kwamba hizi mechi kubwa za timu za Tanzania bara ni mechi ambazo anaenjoy kuzicheza.
Yeah.
Lakini pia wana wachezaji ambao wana sharpness, wale ambao ni miongoni mwa wachezaji ambao ni cream ya soka la Zanzibar. Watatu mpaka wanne wako pale kwenye safu ya striker, wale ambao wanaoita Samata na Mbappe.
Wako pale.
Ukizungumzia wachezaji tishio kwenye ligi ya Zanzibar, wale pia ni miongoni mwa hawa wachezaji tishio wa ligi ya Zanzibar.
Yeah.
Lakini pia tu nje ya hapo, namna ambavyo wana uwezo mzuri wa kurudi nyuma kuzuia na kwenda kushambulia na wachezaji wachache, hiyo pia ni ishara ya kwamba ni timu ambayo ina uwezo pia wa kulinda na kushambulia kwa kimkakati au kwa matukio, kumanage matukio kulingana na hali ya mpinzani anayokuja nayo uwanjani. Kwa hiyo sio mechi ambayo Simba atakiwa kuanza na kikosi cha pili, ni mechi ambayo labda afanye rotation ya sehemu chache, lakini wasipungue wachezaji wanne mpaka watano ambao huwa wanaanza kwenye kikosi cha kwanza, alafu hao wengine tena sio wanne, wasipungue watano mpaka sita ambao huwa wanaanza kwenye kikosi cha kwanza, then hao wengine wawepo tu kuongezea kwenye nafasi ambazo wanaweza kufanya substitution muda wote. Mtu kama Bajaber huwezi kusema ni mchezaji wa kumtegemea kwenye mechi kama ile, kwa sababu amekuwa nje kwa muda mrefu, lakini pia hakukaa na timu kwa muda. Baada ya hapo akapata nafuu kidogo, akaonekana Kenya, amerejea. Situmai kama atakuwa amesharudi kwenye fomu yake ile ya akiwa kwenye ligi ya Kenya ambayo ilikuwa ni tishio mpaka anaitwa superstar kule. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi kwenye sehemu ambayo pia haitaki kufanyiwa majaribio sana ya rotation kwenye mchezo ni sehemu ya washambuliaji na mabeki. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu Simba kwa sasa hivi wana washambuliaji ambao ni ball takers, ambao wanaweza kuja kuchukua mpira nyuma wakakimbia nao kwenda kutengeneza hatari kwenye lango.
Yeah.
Wana viungo wa namna hiyo na ambao wakati mwingine wanaweza kutumika kama washambuliaji. Mtu kama Mpanzu akianza ana uwezo wa kuja nyuma akaingia akaenda, hata akiwekwa kama wanasema namba 9 kivuli. Lakini mtu kama Libasse anaweza kurudi nyuma akakimbia na mpira akaenda kutengeneza hatari. Mtu kama Anicet Oura anaweza kurudi nyuma kutengeneza na kuchukua mpira akaenda kupeleka hatari kwa mpinzani. Lakini mtu kama Ino usimtegemee sana kwenye mikimbio mingi ya kuchukua mpira kwenda kuipandisha timu. Mtu kama Mwangosi sio kumtegemea sana achukue mpira nyuma aende kupeleka timu kwenye hatari. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi ambao anatakiwa kuwaingiza kusaidiana na wale ambao huwa wanaanza kwenye kikosi cha kwanza, ila sio kuwaacha wenyewe peke yao kwenye kikosi kwa sehemu kubwa. Kwa sababu Mlandege anaziweza mechi kubwa, wakifanya jaribio la kuanza namna hiyo itakuwa ni hatari. Na mimi natumai kabisa hata Ahmed Ally atafurahi sana kama watachukua ile kombe, hata kama ni dogo, kwa sababu itaongeza hamasa kwake na timu pia.
ni kuonesha kitu hiki hapa.
Ndio hicho kusababisha unatabasamu
Wakati
Bwana baada ya mechi sasa akahojiwa Mwangosi. Kuna jamaa kwenye comment anaitwa Mudi nani? Mudi Meka. Eti au Mwangosi, wewe ndio unailipa Simba ili ucheze.
Na kuna mwingine akisema kuna watu wana bahati sana duniani, akimaanisha na yeye ana bahati ya kucheza hapo. Wampe muda, bado kinda, wampe muda akue, ana kitu.
Hapo bado mdogo. Sasa huyu jamaa anasema eti Mwangosi ndio unailipa Simba ili ucheze.
Nongwa hizo.
Nafikiri sasa unajua Wabongo kwenye neno uvumilivu huwa tupo mbali sana. Huyu Mwangosi ametoka Mbeya City, timu ndogo, anahitaji muda ili aweze kuzoea, lakini ukisoma comments
Kuzoea ama sijaelewa.
Kuna kukua na kuzoea.
kuzoea na yaani kukua na
Kwa hiyo anahitaji nini hasa?
sasa unapo.